E bwana, mambo vipi? Ni imani uko poa, u mzima kabisa wa afya. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV. Leo kwenye Funguka na Mimi tuko mada msanuo, na hii msanuo wa leo ni makabila yenye mademu wakali, yani watoto wazuri, watoto yes, makabila yenye wanawake wazuri. Tutaanza na kabila la kwanza ambalo ni kabila la Wamburu au mademu wa Kiarusha. Yes, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii ya Funguka na Mimi TV, basi tunakuomba uguse neno subscribe chini ya video yako na gusa alama kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Watoto wa Kimburu, nyie kama hujawahi tembelea huko Mererani, basi nikwambie tu watoto wazuri hawa, hata ukiwa mbali rangi wanayo na sura. Sasa asilimia kubwa wengi ni wazuri, asikwambie mtu, ila mwili hawajabarikiwa. Hilo ndo tatizo. Shepu wala mzigo hawajaubeba, na wengi ni wembamba, wazuri lakini ni wembamba. Kabila la pili ni Wachaga. Yelewi katika mademu vyombo, na unaweza sema mademu si ndio hao bwana, utasema ni oe wakina Dorin, Norin, Manka, Irene, Molin, we ni weupe hao wewe, na warembo pia, uzuri unachangia. Alo, Mungu ukawapa sura, ila linapokuja swala la shepu bro, katafute kabila lingine. Hapa waachie wanaopenda mamis na vile videmu vipotabo. Ila sasa hivi kama dunia imebadilika hivi. Sawa kabisa. Kabila la tatu Wanyakyusa, shepu, makalio na miguu ya bia. Mashallah, wamebarikiwa. Watoto wa Kinyakyusa sio wa kuchezea, misambwanda wameibeba kweli, utazani walipoumbwa udongo wote wakajaziwa wao. Sema kwenye mapenzi kitandani sio wataalamu, utafurahi kuchezea mzigo, ila sio ule uroda wenyewe. Ni Wahaya shepu nao mashallah, Mungu aliwatazama, ila uzuri wa sura sio wingi, ni umoja. Tukiongelea urembo wa nyuma, yani wowowo na kale kashepu namba 8, hata kama ni mwembamba lazima tu hivyo vitu vitachomoza tu, kwa sababu ni asili yao, mademu wa Kihaya. Kabila la mwisho kwa siku ya leo, kwa wale makabila ambayo tumeyaeleza, tumekunyakulia kudododosolea, ni Warangi. Asili yao wengi ni ya Kiarabu, ila ni Watanzania asili kabisa wa Kibantu. Ukiachana na hawa Waarabu wa kuhamia ambao unaweza kukuta Kariakoo au Posta wamejazana, wale wanakuwa wengi wametokea nchi za Kiarabuni kabisa. Ila hawa watoto wa Kirangi ukitazama nywele zao zilivyo laini, rangi zao za ngozi zilivyo nyeupe na kaunyololo, ni wazuri kweli, utasema Waarabu. Japo ukitazama historia yao mpaka wakawa na Uarabu ni kuwa mchanganyo wa Waarabu kipindi cha ukoloni na Wabantu. You get me? Kama huja get me, endelea kufuatilia video hizi za Funguka na Mimi TV. Hayo ni makabila matano ambayo tulikuandalia siku ya leo yenye wanawake wazuri, mademu wakali. Kama na kabila lako ambalo lipo kichwani, hilo kabila lako hilo tunalitaka chini ya comment. Tumeshenia hapo kabila gani ambalo wewe unaamini linatoa watoto vyombo, na kama wewe ni mmoja wa kabila hili, basi toa shout zako kwenye comment, like, comment. Pia kama wewe ni mara ya kwanza, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe. E bwana, hii ni Funguka na Mimi TV na nimefunguka na wewe.